Amen.
Mimi hapa ni mgeni, nafikiri hii ni Jumapili ya pili kuja kusali mahali hapa, lakini before ilikuwa ni mwaka 2016 majira ya Pasaka, ile wiki ya Pasaka, walinipigia simu rafiki zangu walikuwa Dar es Salaam, wakaniambia tunasikia huko kuna nabii ana kanisa nyuma ya ukumbi wa Bunge. Nikamwambia kwa kweli mimi sina hizo taarifa, lakini nitajitahidi niweze kufika, nitapatafuta, najua Dodoma sio kubwa, nitapatafuta hadi nitapapata. Akawa yule rafiki yangu akawa amemwagiza kwanza kaka yake aje. Baada ya kaka yake kuja, tukaja naye. Wakati tunapatafuta mahali hapa, nilifika nafikiri maeneo ya katikati hapo, nikasikia kitu kinaniuma sana kwenye tumbo langu la uzazi. Nikamwambia mume wangu, huku tunakwenda sijui nini kinaendelea, ila najua kwa sababu ninamtumaini Mungu kuna nguvu ya tofauti. Tulifika mahali hapa, kwa bahati nzuri au mbaya, tukaambiwa nabii amesafiri, lakini atakuwepo labda Jumatano au Alhamisi. Nikawataarifu wale marafiki zangu, wakajipanga familia nzima wakaja. Baada ya kuja kipindi hicho nabii alikuwa yupo Arusha. Tukafika mahali hapa, akasema ninahitaji kuonana na watu waliotokea Dar es Salaam tangia Jumatatu, nimepata taarifa zao, kwa hiyo ninaomba nianze na watu wa Dar es Salaam. Katika kujitambulisha, walipoitwa watu wa Dar es Salaam, na mimi nikasema wameitwa, ngoja na mimi nijibanze kwa pembeni yao, maana ndio wanaenda kuanza kupokea uponyaji. Wakati wa kujitambulisha, nabii akauliza, nikajitambulisha kwamba ninatokea Dodoma. Akasema hapana, wewe wa Dodoma uko hapa hapa, subiri. Wakati ninarudi kukaa, nikamwambia Mungu, ninarudi kukaa, lakini naomba kwa namna yoyote ile, kile nilichokisikia ile siku ya juzi, ninaomba kwa namna yoyote ile, ongea na mtumishi wako kuhusu maisha yangu. Kwa kweli, kwa jinsi ya kibinadamu nilinyongea, nikarudi kukaa, lakini nikamwambia wewe Mungu wa mbinguni, ninakusihi uzidi kusema na nabii uliyetuma hapa Dodoma. Wakati ninarudi kukaa, nabii alikuwa anaendelea kuongea na watu wengine. Mara ikageuka hali ghafla, akaniita akaniambia, mama uliokaa njoo. Nikaja mbele, akaanza kunitabiria mambo ambayo ni kweli yanahusu familia yangu, kuanzia kuhusu kifo cha mama yangu, kuanzia shida ya uzazi nilionayo. Yaani nilitabiriwa kuliko wale waliotoka Dar es Salaam. Mpaka wakati tunarudi nyumbani wakasema, sasa sisi tumekaa, lakini mbona wewe umepokea zaidi yetu? Nikamwambia hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini nakumbuka ile siku nabii aliniambia mambo mengi sana, na mambo mawili ambayo ni makubwa, yote ni makubwa, lakini makubwa si kwa umuhimu. Aliniambia kwamba wewe nina shida kwenye tumbo la uzazi, nikamwambia ni sawa. Pili akaniambia unaonekana naona kuna mtoto, lakini kusema kweli alivyoniambia vile nilishtuka, kwa sababu hali ya kupata mtoto nilishakata tamaa, nilisema hapana, mtoto wa pili nusu aniue. Kwa hiyo Mungu, ninaomba, nilichoomba mara ya kwanza nikasema Mungu, ninaomba kama yupo mtoto atakuja kwa kusudi lako, lakini kwa matamanio yangu mimi, kwa hali niliyopitia kukaa bed rest na mtoto ambaye ndo alikuwa mtoto wangu wa pili, sitamani tena. Mungu, naomba uwape wale wanaolia usiku na mchana kwanza. Kama yupo Mungu, naomba makusudi yako yatatimia, lakini si kwa wakati huu. Ilikuwa ni mwaka 2016. Yaani kitu cha kushangaza, ile mwaka 2016 kabla haijaisha, bila kutarajia nikaconceive. Na nakumbuka kabla ya hapo nilikuwa na matamanio sana ya kupata mtoto wa kike, na nabii alinitabiria kuhusu kupata mtoto wa kike. Lakini mimi nilisema kwamba Mungu amenipa hao wa kiume, ana makusudi na mimi. Kwa hiyo japokuwa kwa namna ya kibinadamu mimi natamani mtoto wa kike, lakini kwa niliyopitia hapana, inatosha. Mwaka 2016 nikawa nimepata ujauzito, na kweli alichonitabiria baba yetu nabii Nimepata mtoto wa kike. Najiuliza ni kwa jinsi gani labda nilitabiriwa vile alafu sikuonekana na nilikuwa hapa ndani ya Dodoma. Nafikiri ni Mungu alikuwa anahitaji, kuna mambo, baadhi ya mambo anahitaji nipitie ili nijifunze, kwa sababu mwaka jana 2017 wa 10 mume wangu alikuwa masomoni, masomo yanayohusu kazi yake anayoifanya. Nilipata kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mpaka ule wa 10, nilikuwa napita katika kipindi kigumu sana, mtu wa dini ya tofauti wakati tunaoana.
Sasa mwisho imekuwaje? Sasa mwisho imekuwaje?
Mwisho nimshukuru Mungu baada ya kufanya yale maombi kwa takriban kuanzia mwezi wa 10 mpaka huu mwezi wa 3 tulivyokuja mahali hapa, nikamwambia Mungu, jambo la kwanza ninaloliomba kwako ili nijue niko kwenye madhabahu sahihi na sitapitia yale niliyopitia ili nirudi nyuma. Ninakusihi kwa namna yoyote ile, yale aliyoyatamka mtumishi wako nabii ambaye ni nabii wako kama walivyokuwa akina nabii Eliya, ninakusihi kama upo uwezekano wewe Mungu, yale aliyonitamkia mwaka 2016 ayarudie mwenyewe kwa kinywa chake, ndipo Mungu utakuwa umethibitika kwangu kwamba nimekanyaga madhabahu sahihi. Tarehe 25 tulikuja kusali mahali hapa ya mwezi wa 3, na yale aliyoyaongea nabii mwaka 2016 nikiwa nimekaa upande ule kule aliyarudia. Yale yale walionitabiria ndio hayo hayo walionitabiria.
Hai. Hai. Ah, kuna watu wananilogaga kumbe.
Basi nikamwambia Mungu, ninashukuru maana umethibitika kwangu na familia yangu. Mungu nakuomba unipe neema kwa jinsi ya kibinadamu, mimi ni mwanadamu tu, sitaweza kwa nguvu zangu, ila naomba Mungu anipe neema ya kuzidi kuendelea kukua katika neema yake, mimi pamoja na familia yangu.
Haya. Amen.